Bana, nikikwambia kwamba huko Zanzibar kuna vituko, basi hii ni moja kati ya vituko ambavyo vimeweza kutokea huko Zanzibar baada ya Harmonize kuweza kufika katika chumba ambacho Ali Kiba alikuwepo, Bien Soul walikuwepo na watu wengine wengi. Sasa Harmonize akawa anavua cheni kwa ajili ya kumvalisha Ali Kiba. Kitendo hicho watu wengi wamekichukua katika mfumo ambao ni katika sehemu mbili. Ali Kiba alikimbia sana katika hali ambayo watu wengi walikuwa wanacheka sana, lakini baada ya hapo basi Harmonize aliweza kumvalisha Bien cheni hiyo. Lakini nini ambacho Ali Kiba alikuwa anakikimbia? Huwezi kujua nini ambacho Ali Kiba anakiona katika maono yake. Na pamoja na hayo yote, Marioo alikuwepo pale, lakini pia wasanii wengine wengi walikuwa katika sehemu ile. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anaishangaa cheni ile kwa sababu ni nzito, basi alikuwa ni Bien kutoka katika nchi ya Kenya. Meneja wa Harmonize alikuwa pale na akawa anajionea yale ambayo yalikuwa yanatokea. Namaanisha kwamba Chopa alikuwepo katika eneo lile, lakini Harmonize katika matukio ambayo yamekuwa yakiwa ni mfululizo wa awamu kwa awamu, basi ni tukio la asubuhi ambalo alikuwa amelifanya, mahojiano ambayo alitoka tena kuyafanya, basi tukio hili tena ambalo Ali Kiba tena anakimbia ni tukio lingine ambalo basi unaweza kusema kwamba Harmonize kwa hivi sasa ndo msanii ambaye anaongelewa zaidi katika nchi ya Zanzibar
kipindi hichi ambacho Trace Awards zimekuwa zikionekana. Naweza nikasema kwamba Harmonize ameweza kufanya kazi na wasanii wengi, lakini pia pamoja na hayo yote basi nikupe siri moja, kuna kitu ambacho kinakuja baina yake yeye pamoja na Yemi Alade. Harmonize ukimfuatilia vizuri unaweza ukapata picha kwamba ni msanii ambaye anachukua tukio hili la Trace Awards jinsi kwa ukubwa wake jinsi lilivyo, na baada ya hapo basi analivutia upande wake kwa sababu Trace Awards ni kubwa kuliko Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya yeye basi analivutia tukio hili kwa upande wake liende sawa sawa na matukio yake na watu wamulike kamera upande wake, na mwisho wa siku basi mataifa ambayo basi yameweza kufika hapa kwa ajili ya tukio hili basi yawe ni mataifa ambayo ni mataifa ambayo yanamfuatilia yeye, sababu ni watu wengi ambao wameweza kufika hapa. Kuna nchi za Nigeria, kuna nchi ya South Africa, kuna wananchi wa Kenya, kuna wananchi tofauti tofauti. Almost Afrika nzima iko hapa Zanzibar kwa sasa. Naweza nikasema kwamba ni matukio ambayo Harmonize akizidi kuyafanya basi anaweza akampa nafasi nyingine ya kuzidi kufuatiliwa kwa mwaka huu, kwa sababu itambulike kwamba kuna albamu ambayo Harmonize anaenda kuiachia muda sio mrefu. Kwa hiyo anahitaji promotion kubwa sana, anahitaji kiki ambayo ina uzito mkubwa sana kuweza basi kuwakamata mashabiki mbalimbali, kuwakamata watu mbalimbali. Tukio hili ambalo yeye pamoja na Ali Kiba wameweza kulifanya basi ni tukio lingine. Kwa hiyo ni tukio ambalo basi limeweza basi kuwafanya watu wengi wakawa wanacheka. Ali Kiba mara nyingi anauaga ana mambo ya ajabu, yani unaweza ukaanza kusema kwamba ni msanii ambaye ana mieyusho sana. Kuna upande ambao yupo serious na kuna upande ambao ni utani. Upande wake wa utani bana, akianza kufanya unaweza kusema huyu ni mtoto au ni mtu mzima. Kwa hiyo ni kama tukio hili ambalo amefanya kukimbia cheni hii ambayo Harmonize ametaka kumvalisha. Huwezi kujua alichokuwa anakikimbia ni nini, huwezi kujua kwa sababu kuna masuala pia ya kiimani, kuna masuala pia ya kishirikina. Ali Kiba ni mtu ambaye anaogopa sana mambo mengi kutoka kwa watu. Kwa hiyo naweza nikadhani kwa upande huo. Je, wewe unadhani kwamba Ali Kiba alikuwa anakimbia nini katika cheni hii ambayo Harmonize alikuwa anamvalisha? Na kama alikuwa anakimbia ni kitu cha ajabu, basi uweze kujua, utuambie kwamba ni nini ambacho wewe unawaza kwamba Ali Kiba alichokuwa anakikimbia. Je, ni utani au alikuwa anafanya serious? Kwa sababu ukimwangalia alimnyosha kabisa na kidole kabisa, wewe usinivalishe, usije ukajaribu kunivalisha cheni yako, kwa sababu ni cheni ambayo anaimiliki Harmonize na ni cheni ambayo ni nzito sana. Bien alivyovalishwa kwa namna moja au nyingine, cheni hii hapa ni cheni ambayo huwezi kuamini kwamba Bien hata yeye mwenyewe alianza kusema kwamba cheni hii ni nzito. Ukimwangalia hata uso wake, taswira anavyoonyesha, utapata picha kwamba nini ambacho anakiwaza Bien katika wakati huo na katika muda huo. Ali Kiba kwa upande wake, ngoja tuone tena kwa mara nyingine, fuatilia video hii vizuri ili uweze kupata picha halisi ya kile ambacho alikuwa anakiongea baada ya kutaka basi kumvalisha cheni hiyo, na Ali Kiba basi akaweza kukimbia, na alivyokimbia basi nini ambacho kilitokea baada ya yeye hapo kuweza kukimbia katika sehemu ya nyuma kabisa. Kwa kamera zilizokuwa zinamulika basi Ali Kiba basi aliweza kuonyesha kwamba hakuhitaji kabisa kuvaa cheni ile, na baada ya mtu kuvalishwa basi ndio yeye hapo akaweza kurudi katika eneo lile. Bana wewe, dondosha komenti yako utuambie, je, ni swala la kiimani au ni swala ambalo ni la mtu binafsi pamoja na yeye mwenyewe? Dondosha komenti yako, ninaomba kwa ajili hilo basi, na usahau kusubscribe.
Hey, jeshi mazee, hiyo chain jo. Jeshi hiyo chain.
Kwa cheni kubwa.
Baba wewe bana.